Baada ya kufika kwenye shimo, kumbe lile shimo mzizi umekatiza, akafika akakaa kwenye shimo. Simba akafika akawa anamwangalia, anahema. Yule bwana anamwangalia simba anavohema, na yeye anasema hapana, huko juu usitoke. Alivyoangalia chini akakuta kuna nyoka mkali sana wa sumu, na yeye anaangaza, anasubiri ashuke tu amgonge. Jamaa anaota, akaona hapa hamna cha kufanya isipokuwa nichimbe mashimo nitoke nifukuzane na simba. Wakati anaingiza mkono kuchimba, akamwona panya mweusi mkono wa kulia anakula ule mzizi aliokalia, ule mzizi ule paka mweupe, panya mweupe anakula. Alivyoangalia mkono wa kushoto akaona kuna panya mweusi anakula mzizi amekalia. Akaona hapa sina budi nifanye haraka kabla panya hawa wawili hawajaukata mzizi. Wakati anapeleka mkono akaona mkono una maji maji. Alivolamba akaona una ladha ya asali. Akawa analamba, amesahau juu kuna simba, chini kuna nyoka, mzizi. Akawa yeye kazi yake anakula ladha ya asali. Matokeo yake ilikuwaje? Mzizi ukakatika, akaingia nyoka kamgonga, ikawa inna lillahi. Simba ni mauti, simba ni mauti. Popote ulipo umauti unafukuzana nao. Mzizi ni dunia tuliyekuwa nayo, tumekaa katika dunia. Panya mweupe ni mchana, panya mweusi ni usiku. Kama vile panya mweupe anavyokula mzizi, ndio mchana wako, mchana wa leo umeshaliwa, umeondoka. Kama ilibaki michana 200 imebaki 199. Mchana wa leo inna lillahi. Panya mweusi ni usiku kama wa leo. Usiku unaondoka, usiku kama ule imebaki 200 ndio imebaki 199. Nyoka ni kaburi. Nyoka ni kaburi. Ile unapeleka asali ndio starehe ndogo ndogo, mipira, mara kidogo umeona raha, taarabu, swala imekupita, mara umenani hii, unajua umenani hii. Nikisema kuna nini maana mnajua kuna watoto Takbiri. Nimepata mtu wa 21, una nani hii? Lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Kwani kwa kina mama tulitokaje? Ulitoka umetanguliza kichwa, kwenye mwanandani hutangulizi miguu, utatanguliza kichwa. Lakad jiitumuna furada kama halakanakum awwala marra.